Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni wakati mwingine tena tunakutana kuzitazama zile zilizo happen katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika ambaye pia ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Said ametangaza kuwa kuanzia msimu ujao mchezaji atakayesajiliwa dirisha dogo ataruhusiwa kucheza michuano ya CAF katika timu yake mpya ambayo amesajiliwa. Mchezaji huyo atacheza michuano ya CAF hata kama amecheza katika timu aliyotoka. Hii habari njema kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki hatua ya michuano ya CAF Champions na shirikisho, kwa sababu hapo awali walikuwa hawaruhusiwi kumtumia mchezaji ambaye alishawahi kutumika katika michuano hiyo alipokuwa katika timu yake nyingine ambayo ilikuwa inamiliki ndani ya msimu huo huo wa michuano hiyo ya CAF Champions, kama wakimsajili dirisha dogo la usajili. Hivyo ruhusa hii itavifanya vilabu vipate faida na dirisha dogo kwenye michuano ya CAF Champions na shirikisho na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo zamani wachezaji ambao walikuwa wanaruhusiwa kucheza ni wachezaji ambao hawajatumika katika hatua yoyote iwe hatua ya makundi au hatua ya awali katika michuano hii ya CAF Champions League na kombe la shirikisho barani Afrika. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee ni hii hapa, ambayo mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua nini kinachoendelea. Lakini moja kati ya hafla ambayo imefanyika jijini Dar es Salaam chini ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, tunamzungumzia Dr. Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Motsepe amepongeza soka la Tanzania kwa kupanda na kupiga hatua, huku akisema anaamini chani itabaki hapa Tanzania. Napenda sana soka la Tanzania linapanda kwa kasi, na pia niwapongeze viongozi wa taifa hili kwa kuwa wametengeneza mazingira mazuri ya mpira na mazingira mazuri ya kuchezea mpira. Niwapongeze, niwaahidi nitakuwepo Agosti 25 katika ufunguzi wa michuano ya Chani. Dr. Motsepe alikuwa akizungumza hayo katika hafla maalum ya kusaini mkataba wa udhamini wa CAF na kampuni ya Total Engine iliyofanyika leo jijini Dar es Salaam. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo pia kwa mfuatiliaji wa update za HNT Media nafikiri nilishakuletea taarifa hii na nikakwambia kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hasa kunako klabu hiyo Young Africans na viongozi wao ambao wanatajwa kuhusika katika hatua kubwa katika uchezeshaji wa draw ya makundi huko Morocco. Lakini haikuishia hapo tu. Rais wa shirikisho la vyama vya wa chama cha mpira barani Afrika, tunamzungumzia Engineer Hersi Said, amemwaga makopa na maua mengi kwa Ali Kamwe ambaye pia ni msemaji wa klabu Young Africans, kwa kumwambia karibu tena Morocco. Ali Kamwe alipewa mwaliko huo wa kuhudhuria draw ya AFCON 2025 ambapo ilifanyika Rabat nchini Morocco. Nimehudhuria mkutano wa kamati ya utendaji ya CAF kama mjumbe wa kamati hii, chombo chenye mamlaka ya juu kabisa katika maamuzi ya mpira barani Afrika. Maamuzi mengi yamefikiwa huku joto la uchaguzi likiendelea kupamba moto. Nina furaha sana kuwa sehemu ya CAF Exco kama kijana wa Kitanzania, huku nikiendelea kujifunza kwa viongozi wangu wabobezi katika tasnia hii ya mpira. Bara letu lenye ubora wa vipaji na nguvu kazi ya soka linahitaji zaidi viongozi bora na wenye mtazamo chanya ili kuweza kupata ile full potential ya vijana hao. Nami ni shabiki mkubwa wa Dr. Patrice Motsepe katika kulinda heshima na kuliendesha gurudumu hili barani Afrika. Amezungumza hayo Engineer Hersi alipokuwa akihutubia mkutano alipokuwa katika nchi ya Morocco katika mji wa Rabat, ambapo draw ya ambapo uzinduzi wa ofisi yake chama hicho cha Vilabu barani Afrika ACA ulikuwa ukiendelea mji wa Rabat katika nchi ya Morocco, ambapo pia unaambiwa kwamba ofisi za mwenyekiti huyu basi zinapakana karibu kabisa na ofisi za CAF pamoja na ofisi za FIFA zinapakana, ziko kwa ukaribu kabisa. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee Uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans ambako mpaka sasa kumekuwepo na taarifa nyingi hasa kupitia kwa rais wa klabu hiyo Young Africans, tunamzungumzia Engineer Said, na watu wamekuwa wakizungumza kwamba ni moja kati ya maandalizi ambayo huenda anatengenezwa kuja kuwa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, kama jinsi ambavyo alivyokuwa na ukaribu na Dr. Motsepe ambaye ndo rais anayeshikilia na kuiongoza gurudumu hilo la CAF barani Afrika. Moja kati ya sifa pia ambazo amepewa rais huyu ni pamoja na kuwa na kutangaza kuhusiana na mchezaji ambaye atatumika katika dirisha dogo, hata kama mchezaji ametumika kutoka timu nyingine, ametumika katika michezo ya CAF na akisajiliwa katika timu nyingine, basi atatumika hivyo hivyo. Na si hivyo tu, vilabu vyote ambavyo viko chini ya shirikisho hilo la vilabu barani Afrika ACA, basi watanufaika na chama hicho kwa kulipwa, na hata kama ambao hawajajiunga na chama hicho basi watanufaika kwa kupokea dola 50,000 endapo tu watacheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho la Federation, ambapo wataanza kunufaika na chama hicho ambacho kimeshakwisha kutangaza wazi malipo hayo. Lakini si hivyo tu, pia Engineer Hersi Said aliweza kuzungumzia mambo mengi hasa katika yanayoringa utawala na uchaguzi pia. Ikumbuke kwamba hivi karibuni uchaguzi utaenda kufanyika, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa ni joto la uchaguzi huo, ambapo ngazi zote za CAF nyanja zote zitapata kuchaguliwa na kupata viongozi wapya ambao wataendelea kulisongesha gurudumu kama jinsi ambavyo inatajwa na rais huyo wa klabu hii Young Africans. Lakini Dr. Motsepe kama rais wa shirikisho la mpira barani Afrika ataendelea kushikilia kinyang'anyiro hicho na ataendelea kugombania nafasi hiyo akiwa kama rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kwa taarifa nyingi utaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Nikusihi kwamba kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kutoka kila kona ya pande za Tanzania. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatuamini kwa kuhakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uendelee kuwa mwanafamilia wa HNT Media na uendelee kupata taarifa za hapa na pale, na nzuri zaidi utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo. Kwa muda wote ulikuwa nami, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii hasa katika Instagram. Update zaidi na taarifa zaidi utazipata huko Instagram yetu kwa jina la HNT_TZ Media. Bye bye.